Ukianzisha chombo cha habari uwe na business model ya kukiendesha chombo chako. Matangazo ni moja ya chanzo. Na mimi nasema vyombo vya habari, kwa sababu mimi ni mlezi pia tu, kuna program zinaendelea za kufundisha governance na mambo ya biashara. Vyombo vingi vya habari vilianzishwa kisiasa na kibabaishaji. Hilo lazima tukiri. Mimi nimekaa huko zaidi ya miaka 10, naelewa. Kuna mwingine kashapata ubunge, kapata uwaziri, chombo kinaanza kufa. Watu wanalia matangazo. Sio matangazo, matangazo ni biashara, wewe na unaenda kumuomba. Sasa matangazo pia sasa hivi tuelewe kuna swala la teknolojia. Duniani kote vyombo vya habari ambavyo havijabadilisha modo zao za kiutendaji vinapata shida. Teknolojia. Kwa nini nikupe tangazo la milioni 5 ukaniuzie kwenye gazeti litakalofikia watu 10,000 wakati Facebook account yangu ina watu 400,000? Nikiposti pale watu 400,000 wamepata taarifa. Hili ndio swali nafikiri vyombo vingi vya habari vya Tanzania vianze kujiuliza. Kwa hiyo lazima kuwe na transition, kuhama kutoka kwenye ile modo ya siasa na vitu vingine kwenda kwenye vyombo vya habari vinajiendesha kisayansi, na mzingatie the advent of digital technology. Teknolojia ya digitali inawasaidiaje kupata mapato? Kwa hiyo wito wangu kwa vyombo vya habari sio wakati wa kulalamika. Ukifungua leo gazeti la The Guardian la Uingereza, ukifungua tu ile kwenye website yao, wanakuambia changia $1 kuifanya Guardian iendelee kuwepo. Strategies za namna ya kusurvive. Ukisubiri press release ya Wizara ya Habari, ukisubiri taarifa sijui ya kutokomeza ugonjwa wa polio kutoka Wizara ya Afya. Wizara ya Afya hiyo taarifa sasa hivi anaposti tu kwenye website na kwenye Twitter yake, mamilioni wanafanya nini? Wanasoma. Kwa hiyo nafikiri ni changamoto vyombo vyenyewe viangalie vinabadilikaje kutokana na teknolojia badala ya kusubiri tangazo kutoka kwa Dr. Abbasi. Asante.